Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda sana washirika wenzangu, watumishi wa Bwana. Kwanza namshukuru sana baba kwa upendo wake pamoja na mama pamoja na mdogo wangu hapa ambaye haniachi nyuma kwa ajili ya madhabahu hii. Lakini nilikuja hapa wakati wa mkutano wa nje, wa mkutano wa ndani. Tukakaa tukafanya mkutano, nikapata nafuu. Lakini baadaye nikawa nimeumizwa tena, nikaenda KCMC ni miaka 3, na baada ya kurudi sukari na presha ikawa imesumbua mpaka sasa hivi nimepatwa na ugonjwa wa figo. Kwa hiyo ndio maana kote huko nimeenda hospitali ni nyingi sana, nimelazwa sana, nimewekwa mahali ambapo mimi sikustahili kwamba nitainuka tena. Lakini unakaa masaa unaomba, lakini Mungu anakuambia sasa mwanangu, hapa sio mahali pako. Nikamshukuru Mungu kwa hilo na ameweza kunileta tena katika madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu sana, naamini yaliyosalia atayamaliza.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ya, huyu mama alikujaga mara ya kwanza kabisa, nakumbuka alikuwa kipofu kabisa haoni. Lakini tulipoanza mkutano wa nje akawa anaona kabisa. Ndio kama hivyo tunavyosema, shetani anaweza kukuonea wivu akakuondoa mahali ambapo unapata neema ya uponyaji, akakupeperusha, wakaenda akakupiga tena. Lakini Mungu aliyekurudisha mahali hapa, Mungu anaenda kukuponya kabisa. Hata hayo mengine ambao wamekupandikiza, Yesu tutaenda kukuombea hapa na utapona kabisa kwa jina la Yesu. Wewe si mgonjwa tena katika jina la Yesu. Amina.